Mimi nimechoka. Kila siku nikutana na mzee Masumbuko ananiambia maneno ya ajabu. Kwani mimi nimemkosea kitu gani?
Hebu kaa kwanza hapa. Kwani umemkosea nini?
Mama, mimi nimechoka mamangu. Yaani kila nikikutana na huyo mzee Masumbuko ananipa maneno ya kero. Kwani mimi nimemkosea kitu gani?
Lakini mwanangu Migoda, mimi si nilikwambia acha kukutaniana na watu wazima. Eh? Wewe utakuwa umemchokoza, sio bure.
Mama, mimi sijawahi kumkosea yule mzee hata siku moja. Lakini ya kila siku ndo ananikosea mimi mama. Kwani nimemfanya kitu gani? Tena anathubutu kabisa kuniambia ananichukia mimi toka niko tumboni kwako. Mimi nilichomkosea basi aniambie nijue.
Sawa mwanangu Migoda, lakini wewe hujamzoea tu mzee Masumbuko. Eh? Mzee Masumbuko ni mtu wa masiara. Na hata sio wewe peke yako, hata mimi huwa nikionana naye wananitania.
Mama, sio kwa masiala hayo mama.
Hamna bwana.
Mama, utani kama huu hata siutaki. Hata siwezi kabisa.
Nisikilize basi Migoda. Unajua ni mwanangu.
Mwenyezi Mungu hapendi. Huwezi kufanya kitu ambacho kinawachukiza watu. Wewe ni nani? Eh? Unajua hata Mwenyezi Mungu aga hapendi. Lazima mtu uwe mkweli, usipindishe pindishe mambo.
Kwa hiyo wewe mada yako unagusia nini? Kwa sababu umeongea tokea muda mrefu tunatoka bondeni.
Fikiri rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. Tena rafiki wetu sio wa kuokota okota tu. Umekuwa kama ndugu sasa. Mimi kuna kitu kinanisumbua, ila nahitaji ushauri wako.
Kitu gani hiko? Mbona bado unaweka kwenye mafumbo? Hebu ongea nikuelewe basi.
Wala ondoa shaka, kwa sababu swala lenyewe ni baina yangu mimi na mjomba, ila nahitaji ushauri wako.
Mjomba? Mjomba amefanya nini tena?
Hapana, unajua wazi simjui mama wala baba yangu, na kila ninapojaribu kumuuliza mjomba kuhusu wazazi wangu ananiambia walikufa. Namuuliza japo nikaone makaburi yao, ananiambia walikufa, ila hata makaburi ya wazazi wangu hajawahi kunionyesha. Kinachoniuma zaidi ni kumuona mjomba tangia mimi naanza kuwa na akili yangu timamu, sijawahi kumuona mjomba akiwa na mwanamke. Mjomba wangu mimi sijawahi kumuona amesimama na mwanamke. Hii hali mimi inanitatiza sana. Najiuliza aliwezaje kunilea mimi tangia hapa anaposema nilichukua mimi nikiwa kama kinda, akanilea mpaka umri huu. Aliwezaje wezaje? Na ninavyomuona na majukumu yake ya shamba. Hiki kitu kinaninyima usingizi. Haya mambo ndo maswaibu kwangu mimi.
Pole sana msafiri. Cha kutambua ni kitu kimoja tu kwenye maisha. Majira Ni kama masaa tu katika hesabu zake. Na ili uweze kuelewa majira, ni lazima uwe mzingatiaji wa vitu muhimu sana. Mimi nachoona cha msingi ni wewe ungekaa na mjomba, muelezee ajue kiu yako, ajue unaguswa vipi na hili swala. Utaishi hivyo mpaka lini? Kuna wakati mwingine.
Labda nikakufanya kisusio wewe. Wana katiza tu katika mashamba ya watu bila kujua kama shamba la nani, unafanya makusudi. Yaani wewe leo wazazi wako angelia leo. Lakini lizoezi hata liishie hapa hivi. Takutia nguvuni tu muda wote saa yote ile. Kenge wewe. Watu wengine sio melelewaje, sio mazingira ya ajabu ajabu. Wewe unapita pita tu bila sababu ya msingi maana yake nini? Ona kila siku kupita.
Nini jamani, we mtoto Migoda, mimi utaniua mwenzio.
Mzee Masumbuko ananikimbiza ukashika panga mkononi.
Masumbuko akifanyaje sasa?
Mimi nilikuwa napita huku mama anaenda kuchuma kisamvu. Nimekutana naye pale basi akaanza kunikimbiza mbio ukashika panga mkononi.
Asa umemfanya nini mpaka yeye anakukimbiza na panga?
Mimi hata sijui, mimi nimepita mpakani kwake tu pale, yeye ndo ananikimbiza na panga lake.
Enda kule wewe unasema lakini sijui mimi nimemfanya nini. Wewe uone kama umemkosea, umepita kwenye mpaka wako ulienda kufanya nini kama sio kilanga?
Mimi nilikuwa natoka kutaka kuchuma kisamvu kule bondeni, ndo nimepita pale ndo ananikimbiza hata kisamvu chenyewe sijachuma.
Mimi sasa sijui mwenzenu anachokitafuta. Hata sielewi anachokitafuta kwangu. Sijui anatafuta roho yangu, sijui anatafuta nini. Mimi hata sielewi mwenzenu, hata simpati kitu. Naomba kamwambie yule mjomba wako. Mamigoda anauliza unamtafuta nini? Hicho anachonidai aniambie mimi nimlipe, lakini sio kunifuatilia. Mwambie tena akome. Utakavyofikisha tu hizo TZ11 zako hizo, umeziona hizo 11 zako. Tena familia yenu naichukia. Unajua naichukia? Yaani naichukia. Nakwambia. Kamwambie hivi Mamigoda anakwambia kama unamtaka yeye roho yake itoe. Sina thamani duniani, ila mwanangu Migoda achunge sana. Yeye kama mchawi, mimi mwenyewe pia familia yetu ya kichawi. Kama yeye ana mikoba sijui 11, mimi mwenzie 13.
Lakini mama, mimi najua tamaduni zetu, kwanza tunaanza na salamu. Sasa hata salamu hamna, unaanzisha makalama yako tu kunimwagia kweli?
Wewe tangu asubuhi salamu umepata nini? Tangu umeanza kusalimia watu au umeanza kusalimiwa, nini umekiongeza kwenye mwili wako? Umeshiba hapo ulipo? Hapo ulipo unanuka njaa. Afu eti yo salamu, salamu ya nini? Nimekwambia ufikishe hizo salamu kwa mjomba wako.
Sawa mama, mimi nitamfikishia basi ujumbe.
Ndio nakwambia ufikishe hivyo, sio unakula hizo salamu.
Migoda. Migoda. Wewe Migoda.
Shoga yangu tayari ni
Hamna. Kama tayari shogangu nianze kuandaa beseni hivyo na mapema, nisije nikafulia mie.
Hamna bwana, napumzika.
Migoda, mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo? Una nini?
Kawaida tu. Lakini yote haya yanasababishwa na mzee Masumbuko. Yaani bado tu ananinyima amani, ananifanya nikose raha ndani ya nafsi yangu. Utapokutana naye bado vile vile anakukimbiza. Hivi tu juzi katoka kunipiga na mapanga.
Na mapanga?
Ndiyo Tabu.
Migoda, hivi mama ulimwambia kweli ili swala?
Mama nilimwambia. Na alisema pia anamfuata kwa mzee ili kumwambia. Sasa sijajua tena imekuwaje.
Migoda shoga yangu, mimi tu ushauri wangu wa bure, huyo mzee kaa naye mbali wallahi, maana kama anakukosa na panga siku atakuja kukupata kweli, ndugu yangu, atakuwa matatizo. Kaa naye mbali kabisa.
Sawa, nimekuelewa.
Ah, mjomba. Naona umetulia, shikamoo. Naona utafuna.
Na mjomba bwana, tabia kupiga piga miluzi sio mizuri. Unaweza ukaita nyoka hapa bure tukaanza kushindana mbio hapa bila sababu ya msingi.
Chanza falsafa zako bana.
Ah, wewe unajua mimi hapa nimezindikana nini?
Basi wewe mjomba wewe.
Ndugu bwana, sio mpaka mtu akwambie bwana. Ukifikiria tu mwenyewe basi natosha.
Ah, mjomba. Sasa ndo nini?
Halo.
Kwa umekula miogo yote mjomba?
Wewe mpumbavu nini? Nani mkeo hapa? Wakusema nakupikia chakula ukitoka huko basi unakuja hapa unafanya unafikia kula, unavunja goti kama unaozesha. Wewe kufanya kazi hizo hapa nani?
Mjomba bana. Sasa mjomba, kwani kuna tofauti gani wewe na mama mna tofauti gani? Basi kama mjomba si mama kwani? Unashinda kunibakizia hata miogo kweli hata kidogo na mimi nikaa.
Unasemaje? Mimi mama. Sio kauli zako lazima una adabu nazo. Kila kitu kinakuwa na mipaka yake, sio kila jambo kumlopokea mtu. Mimi kwa unanifananisha na wanawake? Mimi kwa kunifananisha na wanawake?
Basi mjomba basi. Basi mimi nitaingia
Uwe na mipaka katika maongezi. Ujue muda unaongea na nani, muda unatakiwa nifanye nini. Sio kila kitu mpaka upangiwe. Wewe sasa mtoto mdogo.
Sasa mjomba utaniwi na wewe mjomba basi na wewe unapani ikiwa utaniwi.
Utani huo sio.
Wewe utaniwi kwa wote tuseme. Wewe nakutania tu mimi kwanza mimi.
Utani kama sio wa mtu kumfananisha na mtu, hasa ikiwa mtu ni mtu mwanamke na mtu mwanamke unafananishaje watu?
Unajua bana wewe mjomba bana wewe. Sio mwanamke. Ah, mjomba.
Naam.
Mjomba, mimi na maswali yangu nataka nikuulize.
Uulize maswali ya msingi na yenye maana. Sio ushachukua maneno kijiweni huko alafu baadaye unakuja kuuliza mimi maswali yasiyokuwa na mwelekeo. Tutatimuana hapa ujue.
Ah, mjomba, mimi maswali yangu nayokuuliza najua yanatoka katika moyo wangu, alafu nimeyapangilia tangia muda mwingi sana natamani kukuuliza.
Uliza.
Aha, na ndo nisikilize kwa umakini kwa sababu kuna muda mwingine unajua kwamba ni matani, lakini nakuuliza hiki kitu kutoka ndani ya moyo wangu ili niweze kujua. Swali langu la kwanza, nahitaji kujua wazazi wangu walikufa kwa ugonjwa gani. Swali langu la pili, hivi wewe mjomba hujawahi kuoa ukaishi na mwanamke, yaani nikiwa na maana kwamba shangazi yangu mimi? Na swali langu la tatu mjomba, ikiwa wewe hujaoa uliwezaje kunilea mimi na wakati siku zote unaniambia kwamba wazazi wangu waliniacha na umri mdogo sana? Hayo tu ndo maswali yangu mjomba, nahitaji kujua na wala sina kitu kingine zaidi hapo.
Mjomba, maswali yako ni sahihi sana ya msingi. Yapo vizuri. Maswali yako yamejitosheleza. Nitakujibu. Lakini sio leo. Ni mapema.
Sasa mjomba, kwani leo ukinijibu kuna nini mjomba? Si unaniambia tu ana wazazi wako 1 2 3 na mimi tatizo 1 2 3, niishi nikielewa mjomba.
Nimeshakwambia mjomba nitakujibu. Ondoa joto.
Kuhusu hayo, ondoa joto, nitakujibu.
Mtu gani bana? Mimi nimekuja kitu changu, maswali yangu ambayo yananisumbua kila siku nakuja kumuuliza bana, wazazi wangu walikufa kwa kitu gani? Wewe kwa nini hauoi na kama hujaoa kwa nini? Vitu vingine bana, watu wengine sijui.
Ehe, afadhali nimekuona mzee Masumbuko wewe, ambaye unasumbua watu baada ya kusumbuka wewe peke yako. Hivi wewe umekuwa nani hapa kijijini? Mwanangu akikuona tu aanze kutafuta njia ya kukimbilia. Wewe umekuwa nani? Unanicheka
Haki ya Mungu, dunia hapana kweli kweli kabisa. Anasababisha mtoto awe anabadili badili njia, sio mimi, ni wewe. Wewe ndio unachangia yule mtoto kila anaponiona mimi awe anabadilisha njia. Kwa sababu hutaki kumwambia kweli, mwambie, usimwogope utapata dhambi.
hivi? Sijui unanielewa? Mwanangu mwenyewe wa pekee huyu mmoja kama mboni ya jicho langu. Leo bado akikuona wewe, basi niambie kama amekukosea. Akuombe msamaha, lakini sio kumtishatisha kama hivyo. La sivyo hataki yeye kukomba msamaha, niambie mimi nikombe msamaha.
Yaani haki ya Mungu unanifresha vibaya mno. Nisikize nikueleze kitu kimoja. Mlakunde huwa anasahau, lakini mtupa majani hasahau. Wewe una haki ya kuitwa mama. Mimi si nitaitwa nani, lakini hilo liko moyoni mwangu, sitambui, sifahamu. Bado litabaki ndani ya moyo wangu. Lakini kikubwa kilichokuwepo, hiki ni kisasi cha damu. Mpaka tutekeleze ile azma yetu ya mimi na wewe. Mambo yote yatakuwa shwari yani. Lakini kama haicho hakingetekelezeka, hilo zoezi litakuwa gumu.
Wewe mzee sio bure.
Inawezekana kwa hivyo.
Wewe sio bure, na hicho unachokidhamiria kwa mtoto wangu wala halimpati. Umesikia? Yaani wewe ni sawa sana yule anayekumbuka kukunja ngumi wakati pambano limeshaisha. Imekula kwako.
Ndio kisha kunja huyo.
Ndio nakwambia imekula kwako. Ole wako kesho mwanangu aniambie tena, oh yule mzee sijui naona nini. Yaani mimi na kiroba cha mawe.
Maji mazuri hadi la. Nipe tekeo.
Yaani nikifikaga eneo hili sina hata raha wala amani hata kidogo.
Kwa nini shoga yangu?
Namkumbuka tu mzee Masumbuko jinsi anavyonifanyia.
Umeanza mimi. Yaani wewe mzee Masumbuko ulivyomwekea mashaka utafikiri yeye ndo anaigawa riziki hapa duniani?
Yaani nikikutana na yule mzee ananinyima raha, amani, na najuta hata kwa nini nimekutana naye.
Ila mimi nina wazo shoga yangu. Yule mzee mimi naye si mchawi. Na wewe atakufanya msukule. Kwa sababu haiwezekani awe anakukamia tu kila siku maneno mabaya mabaya. Jiangalie ndugu yangu, mzee atakuweka msukule.
Hivi maneno gani ya kumwambia mtu mzima kama yule, maneno makali kama hayo? Pia kumbuka sisi yule hatumpati hata tufanyeje. Aya, mwenyewe kapita katusikia ghafla, unafuta matatizo mengine. Shauri yako.
Mimi nimekwambia yule mzee ni mchawi. Alafu uchawi ndugu yangu sio lazima ufukize udi kwenye vitezo. Uchawi hata wa maneno ndugu yangu.
Bana hata kama ananiloga namuomba Mungu. Na mimi pia nitamuomba Mungu wangu atazidi kunilinda kwa kila jambo analoniania baya. Hata hivyo shoga yangu tumekaa hapa muda mrefu ujue. Tuchote maji tuwe nyumbani.
Yaani Binadamu kufelishana ndo tumejaliwa. Yaani tumejaliwa kufelishana tu mwanzo mwisho. Yaani wewe ya kwako yanakuendea, ya mwenzako yanapinda pinda tu, yanapinda pinda tu. Yaani wewe unaona burudani baridi. Si ndivyo? Sawa. Kwa uliona mimi ukija kunipitia twende shamba mimi nitafaidi sana.
Fikiri bana. Sasa fikiri. Mimi sijakuferisha fikiri. Sawa? Mpaka sasa hivi gari halijafika. Wewe ungeingoa ungebeba kichwani huko. Ukaipeleka mjini.
Kwa hiyo gari halijafika mpaka saa hizi.
Ndio maana yake mpaka sasa hivi niko hapa. Ila kama gari ingefika lazima mimi ningekuja kuchukua. We ndugu yangu bana. Eh? Watu wa mjini hawajaja mpaka sasa. Eh? Na sisi tunategemea tuwauzie wao miogo yetu. Tukiingoa sasa hivi gari lisije, utaipeleka wapi hiyo miogo? Au unaongea ongea tu. Fikiri kama kichwa chako hiki hapa. Sasa mimi nimekaa nikadiscuss mimi mwenyewe nikafikiria huu wakati miogo ipo mingi. Sawa. Kila mtu anataka kuuza miogo yake. Mimi nimeona ni miogo yangu nisiuze. Nimegairisha kabisa miogo yangu nisiuze kwa sababu itanisaidia wakati wa njaa. Tukiuza sote miogo leo, mimi niuze, mjomba auze, wewe uuze, mwanakijiji mwingine atauza. Wakati wa njaa miogo itakuwa hakuna.
Eh?
Mimi nimeona nisiuze, full stop.
Yaani mimi wewe mnisikilize, nisikize.
Siuzi kabisa miogo yangu mimi. Siuzi miogo yangu.
Hivi wewe msafiri wewe msafiri. Unajua mimi kuna wakati mimi ngajaga wewe una akili kwenye kichwa chako hiki. Kumbe wewe una visoda wewe, una visoda wewe, vimekutawala wewe visoda. Wewe una visoda vya Coca wewe, una visoda vya Fanta wewe, pineapple zimejaa humo, Mirinda hata usiseme. Sasa wewe eti usiuze biashara, sasa tutakula nini sasa? Afu wewe mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume haogopi njaa baba. Hakuna anayejua kesho. Au wewe unaijua kesho? Wewe unaijua kesho?
Ndo nishaamua mimi miogo yangu siuzi. Miogo ni ya kwangu na siuzi. Kwani kuna lazima kuuza mali ya mtu?
Sawa, sawa.
Mali si yangu.
Sawa, mimi sina ubishi baba. Sina ubishi baba. Key point hiyo. Sasa vipi kwanza mjomba yuko wapi mjomba? Yule Luten Kanali yule.
Yuko huko bondeni anapalilia mashamba yake. Kwa sababu yule kiamka tu akisikia jogoo kawika na yeye kawika, kaondoka.
Sijaona kabisa kutawala hapa, kutawala nywele nyeupe, maana kama mchina vile.
Alafu fikiri kuna kitu sijakwambia. Unamjua Mama Migoda? Mama Migoda.
Migoda bondeni hapa.
Mama Migoda huyo jana nimekutana naye. Pap, njiani tunagumiana Mama Migoda na mimi. Kabla hata sijamsalimia. Sawa. Nikasikia we kijana mjarana, familia ya jarana. Aha mama. Nikajishusha nikamwambia mama shikamoo. Hakupokea. Akaniambia hivi, kamwambie mtu mzima kisheti, mjomba wako aachane na mwanangu. Na tena alikuwa serious. Utasema kama vile mtu sijui alimfanyia kitu gani. Mpaka nikashindwa kuelewa. Why? Kwa nini Mama Migoda ananiambia vile mimi?
Tuba.
Sasa unacheka nini sasa?
Kapteni Luten Kanali mstaafu. Yaani wewe sikiza, mjomba wako wewe, mjomba wako yule kama angechelewa kidogo tu yule angekuwa tembea hata na vifaranga vya kuku. Maka apitishi hata chembe. Sasa hivi huyu yule mjomba wako yule makamu aliyofikia yeye, na ukituangalia kina sisi. Sasa kama yeye anamtaka Migoda, mimi nimtake nani? Nikutake wewe baba? Eh? Ama kweli mjomba hajanyeka. Kwa hiyo anamtaka Migoda? Ah, mjomba hajanyeka.
Salama, mambo.
Salama, naona mmependezeana nyinyi.
Sana tu.
Maana kunguru wanaofanana wanaruka pamoja. Ila kunguru hawezi kuruka na kuku hata siku moja. Huku mnatoka wapi?
Tutatoka hapo kutembea.
Huku napo mnaenda?
Huku tunaenda nyumbani, huyu anaenda kwao na mimi naenda kwetu.
Vizuri sana. Alafu Migoda, nimekumbuka kitu. Hivi wewe na mjomba mna tofauti gani?
Aliniita juzi akaniambia 1 2 3 4, kamwambie mjomba wako aniachie mwanangu na mkome. Sasa mimi nikaona hizi taarifa sio busara kuzifikisha, nikutafute tuongee. Nini tatizo?
Hamna tofauti yote Kamsafiri.
Migoda. Si umwambie tu ukweli kaka Msafiri. Huenda ndo akawa msaada kwako ndugu yangu.
Ni kweli Kamsafiri. Lakini mimi hata sielewi kwa nini mzee Masumbuko ananichukia. Sijamkosea kitu chochote.
Kwa nataka kuniambia na mjomba hauna tatizo kabisa?
Hamna.
Yaani nyinyi itakuwa historia zenu zinafanana na yule mwandishi wa story ambaye aliandika story yake vizuri sana. Mwisho wa siku story inamuhusu. Eh? Yaani hivi Migoda kwa unaweza kupata kidondo sijui umekitoa wapi? Da. Basi sawa. Usiwe na shaka, mimi nitaongea na mjomba nitamaliza.
Nitashukuru Kamsafiri. Kwani mimi pia binadamu sijakamilika. Kama nitakuwa kuna kitu nimemkosea, naomba tu mwambie anisamee, yaishe, tuishi kwa amani.
Ah, usiwe na shaka. Endelea kufurahia maisha. Endelea kufurahi, usiwe mnyonge, yatakwisha yote. Sawa?
Sawa Kamsafiri.
Sasa mimi nilikuwa naelekea kwa rafiki yangu hivi. Naenda huku chini huku kwa rafiki yangu. Kwa hiyo baadaye.
Haya Kamsafiri.
Haya bana. Endeleeni kufurahi maisha.
Haya. Haya, poa.
Yaani mtoto wa kike. Tangu asubuhi mwanangu. Yaani unawasha moto taratibu, hujui huyu aliyetoka mwenzangu na yeye ana njaa. Wewe si nilikuacha na chakula. Kwa hiyo unajua mimi mama huko nakula, si ndio? Migoda, mbona unakuwa hivyo? Kuwa na huruma basi hata kwa mama. Hata kidogo kuwa na huruma.
Yaani mamangu wewe unapenda lawama. Mama unapenda kumsema mtu hata uangalie kitu alichofanya. Yaani toka umeondoka mama, mimi sijakaa chini, nimefagia, nimeosha vyombo, nimefagia humo ndani, nimepiga deki chooni mama. Hapa nilipo hata kujimwagia maji sijajimwagia. Nimesema niwashe moto ndo ninge chooni nikajimwagia, unaanza kunilaumu. Sasa nifanye kitu gani ndo nafanya?
Yaani tatizo lako hupendi kuambiwa. Yaani nilivyokuwa nakwambia ungesema mama, mimi nilikuwa na kazi nyingi, kulikuwa kuna hiki kuna hiki. Lakini wala usijali mama, chakula sasa hivi kinaiva. Eh? Lakini kwa eti mama sijui nifanyeje julikane, haya fanya unavyotaka.
Basi nisamee mama.
Mjomba, mjomba, mjomba. Ah bwana mjomba, ubaya huo mjomba wangu. Mjomba, ubaya huo mjomba. Wapi hiyo mjomba? Eh? Mjomba. Ah, ubaya huo mjomba wangu kwangu eh? Kwani tumekosana mjomba?
Mara basi bado imekuwa kwa. Tunapiga na kelele, tunafanya kama tunasaka. Mimi nakwenda huku. Unaona kwenda huku nini tatizo?
Mjomba, mimi kwa mimi kutokea kule. Kwanza mimi nikupe sifa zako kwanza mjomba. Yaani hapa kijijini hapa hakuna alwata ni kama wewe mjomba. Na siku ukija ukafa wewe, sisi hapa tutahangaika. Mimi nakwambia ukweli.
Hilo mimi nalitambua muda mrefu.
Mjomba, kwanza unatoka wapi na unakwenda wapi?
Naam. Mimi mjomba bwana natoka utotoni. Naelekea huko mwisho wa nyodo.
Mjomba, hapo mwisho wa nyodo hapo. Napataka hapo hapo. Hebu dadavua kidogo kwa undani.
Sasa kwenye kufa hapa tayari kuna nini? Katika maisha ya tatu na mvi tayari. Kisha kuja kulibishia hodi na kulikumbusha bwana muda wote saa yote. Unatakiwa urejeshe maana ya watu, si kitu kingine roho. Naona mjomba na ndoo ya maji vipi? Unaenda kuoga, unaenda kunywa, ufanyaje?
Nimetoka zangu kisimani na kwenda kuoga nyumbani. Kwa hiyo baadaye kama utaona na msafiri, we mwambie tu bwana.
Nani Fikiri anasema atakuja baadaye mjomba.
Sasa mjomba, kama ongea kweli adhabu yote ingekukuta sasa. Si ushawekewa tu maji msalani nini? Wewe ukifika unamwaga mkwaju. Sasa mjomba, unakumuta
Mjomba bana wewe, mjomba wewe. Yaani unajua mjomba, yani umelenga, yani umegusa pale pale mjomba. Lakini wanasemaga hivi mjomba, wahenga, we una mvi mjomba. Ukitaka kulitoa jiti jichoni, anzia kwako, anzia kwa jirani yako. Mimi nilitegemea labda siku nitakuja kukuta lishangazi pale, itanipikia miogo, nitanenepa, nitajinenepea mibule, mtoto wa watu maskini na Mungu, sina dhambi mjomba. Unaelewa? Mimi sina dhambi mjomba. Kwa hiyo ningemkuta shangazi pale mimi ningeringa sana.
Ushakosa ya kuongea. Ina maana kutokuwa kwangu mimi na wewe ndio usioe. Ina maana unanigiza mimi. Acha mambo ya kijinga na kipumbavu tena hiyo.
Sasa mjomba
Kelele. Lugha gani unazoongea hizo? Wewe mshenzi nini?
Sasa mjomba.
Nyamaza. Kuna mambo kipumbavu hapa?
Sawa bwana Alwata. Mimi nakuelewa kabisa.
Tarudi hapa, nitakurudia.
Samani, samani mzee wangu. Samani mzee wangu.
Sasa wazimu utahama hapa.
Samani mzee wangu. Samani sana.
Na maana kila nilichokifanya mimi na wewe unataka kukifanya, sichokifanya mimi na ufanye. Chunga ulimi wako.
Ah bwana mzee Alwata bwana. Yaani mimi hapa.
Mami Goda. Mami Goda. Umechoka kama
Ui.
sio kuchoka huko mama yangu.
Nimechoka wewe.
Pole. Mama, mimi nilikaa mwanzo njaa ilikuwa inaniuma. Nilikuwa hata sielewi. Nimekuta 1000 yako pale imechukua bila kununua viazi. Hivyo hapo.
Sasa mwanangu ungepika ugali hapa si tungeshiba.
Mama tena naye unaanza. Tena kwa siku moja moja tukila vitu vizuri kama hivi kuna ubaya gani? Si tunashiba hivi.
Ah, sema wewe sema kwa sababu mpenzi wa vitu vitamu.
Kumbe unajua, alafu tena unataka kunisema.
Asa maji hakuna yako wapi?
Tukimaliza tutanaa mama. Tena habari ya maji ya kunaa. Alafu mama, kuna kitu mimi nataka nikuulize juu ya huyu kijana mzee Masumbuko.
Kafanyaje tena? Au na yeye anakusumbua?
Hapana. Ila amenisimamisha na kuniuliza juu mimi na mjomba wake Masumbuko, na nimemwambia yote.
Inawezekana alifikisha ujumbe. Maana siku hiyo nilikutana naye nikampa ya kumpa. Nikamwambia ya kumwambia, akamwambia mjomba wake. Basi naona ndo kapeleka ujumbe.
Esi mama atakuwa kamwambia. Sababu na mimi alikuwa anakazana nimwambie, nikamwambia yote jinsi ya yule mzee anavyoninyanyasa, anavyoninyima amani hapa kijijini.
Alafu naye akakujibu nini?
Ameniahidi kwamba nimwachie kila kitu. Atashughulikia hili swala litaisha na tutaishi na amani mimi na yule mzee.
Basi sawa, ila sijui mzee mwenzenu anajiamini nini. Unajua anajiamini?
Ndio hivyo mama yangu, huwezi jua.
Vipi wamekubaka wale? Wamekuumiza?
Hapana.
Nyumbani kwenu hapo?
Asante sana mzee Masumbuko.
Sina shida, asante yako. Umjini wenyewe si upendi. Nitapenda asante yako. Pumbavu.
Migoda.
Abe mama.
Mimi natoka hapa naenda kwenye mihangaiko yangu. Sasa sio mimi natoka na wewe mwenzangu unatoka. Unajua fika mlango wetu hauna kufuli. Sawa mwanangu?
Sawa. Ila mama, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Nani?
Nilikuwa nataka nikwambie mama juu ya huyu mzee Masumbuko.
Mzee Masumbuko amefanya nini tena? Kwani bado anakusumbua?
Hapana mama. Ila leo ameniokoa kwenye tatizo kubwa sana ambalo lingekuwa jeraha ndani ya
Mwili wako siku zote.
Ndiyo. Mama, mimi nilitaka kubaka.
Kwa hiyo umebakwa.
Hapana mama. Hawajafanikiwa kunibaka. Walipokuwa tu wanataka kuanza, mzee Masumbuko akatokea. Akawafukuza hadi porini akiwa na panga lake.
Halafu ikawaje?
Alivyorudi akanichukua mpaka hapa nyumbani. Lakini cha kushangaza mama, nilivyomwambia asante, akanijibu kwamba hana haja na asante yangu. Sijamuelewa kabisa.
Sawa mwanangu. Mimi nitaenda kwa mzee Masumbuko. Nitaenda kumuomba msamaha, halafu ili tumalize tofauti zetu. Sawa?
Ila mama, bado mimi inaniumiza kichwa hili jambo. Huyu mzee Masumbuko angekuwa hanipendi na ananichukia, kwa nini anisaidie kwenye tatizo kubwa kama lile? Na kwa nini asiniache mimi nifanyiwe mpaka anisaidie?
Mimi najua nakuchukia. Ila sasa hata mimi hapo sijui, ila tumwachie Mungu. Sawa mama?
Sawa mama, mimi
Nimeshaanza. Yaani wewe, ngoja tu nikutafutie mdogo wako, maana peke yako unalinga.
Haya mama.
Naona
Kwa wewe uliko tupo au ndo hivyo tulipo sisi wewe au?
mimi nadhani nipo tu. Kwa sababu sielewi A wala B. Nipo. Yule mzee mimi nimemfuata Fikiri ili nikamuuliza maswali yangu ambayo yananisumbua siku zote. Ila majibu alionipatia,
Eh? Vipi? Kakwambia?
yaani sasa kanipatia pepa ambayo haina neno lolote, alafu ananiambia ndio jibu langu. Sasa mimi nakuelezea unacheka, unacheka nini?
Yule ndo mzee Masumbuko. Na nikwambia katika wazee wanaishi katika mila na desturi. Yule mjomba wako yule anaishi katika mila na yule ana kanuni nyingi afu kali. Yule anaishi kimisimamo. Inatakiwa utumie akili, uwezo wa juu ili kukaa naye chini akupe siri. Sasa wewe unakaa kilele mama, wewe mtoto wa kiume una embu kaza rafiki yangu.
Fikiri kitu ambacho mimi nimeshindwa kuelewa. Sawa. Yule mzee mtata mtata sana. Yaani jinsi ambavyo nimuelezea na jinsi alivyonijibu, aisee, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Na ataendelea kujua Mungu huyo huyo. Wewe hutokuja kujua hata siku moja. Utaendelea kuwa mjinga hivyo hivyo. Wewe mwachie hivyo Mungu. Mwachie Mungu afanye mambo yake.
Tatizo lako wewe unafeli hapo, yani hapo ndo wako unafeli.
Wewe kwenda wewe, Mungu unamwachaje Mungu?
Wewe hapo ndo
Mungu ndo aje akuamulie.
unakataa.
Kimekwanza muda gani Migoda?
Toka tulipotokea huko lakini hapa naona kinanizidi.
Migoda. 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 Mama.
Tabu.
Mama. Migoda kaanguka mama. Mama.
Kaanguka wapi?
Mama huku mama kaanguka, twende mama.
Wapi?
Twende mama, Migoda kaanguka.
Migoda mama.
Migoda.
Hebu subiri.
Migoda.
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 Migoda, nimekuja mama yako. Migoda. Msafiri! Msafiri! Nawashukuru sana. Muendelee kutusaidia na muwasaidie na wengine pia.
Usijali mama, kwa sababu binadamu tumeumbiwa kusaidizana. Kwa hiyo hata kama tusingetokea sisi, kuna watu ambao wangepita na kuwasaidia. Kwa sidhani kama kuna haja ya kushukuru sana kwa kiasi hicho. Ila mama, kwani Migoda kakumbwa na nini?
Kwa kweli hata mimi sijui. Hapa walitoka na mwenzake Tabu. Kwa hiyo Tabu ndo anayejua majibu yote. Nini kimemkuta mwenzake?
Kikweli mama, muda ule tulikuwa tunaenda nani gengeni. Tulipotoka pale, wakati tunarudi nyumbani, aliniambia kuwa kichwa kinamuuma. Lakini ghafla kizunguzungu kikawa kimemshika. Kilivyomshika akaanguka chini. Ndio mbio mimi nilikuja kuita wewe.
Yaani mimi mama hapa naona hapa, huu sio upepo wa Mungu. Huu upepo mchafu tukakutana nao Migoda. Na ndio maana ameshindwa kuvumilia, upepo umempitia umempeleka chini. Huyo cha msingi acheni apumzike. Msimpe kara yoyote aina ile yoyote ile. Huyo ataamka tu mama.
Usiwaze sana mama. Nyamaza, acha kulia, maana hii ni mipango ya Mungu. Atakuwa sawa, atarudi kwenye hali yake, na nadhani Mwenyezi Mungu atenda miujiza yake. Sisi tulikuwa tunaelekea shamba, kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi tuondoke.
Mwanangu nimekukamata. Nimekupakata kama mtoto. Mwenyewe nilikuwa nikitoka narudi nakuta chakula tayari, nakuta nyumba safi. Leo hii niko mwenyewe Migoda. Nilikuwa nikitoka naambia mama, niletee vitu vitamu vitamu. Nimekuletea soda mwanangu. Kuletea soda unywe mama. Mpe basi hata mkufu ya kula mwanangu. Asije akafa na njaa. Mungu, uko wapi wewe? Ah, kama uko likizo basi rudi. Mbona unagusa wengine? Mwanangu Migoda, muone. Mbona humgusi? Ah, wewe Mungu wewe. Ah, Mungu gani usiyekuwa na huruma?
Unarekebisha rekebisha.
Bwana, unajua tena kutokana na hali halisi ilivyo, mazingira yake, lazima tuweke mambo sawa.
Ah, kweli kabisa. Sasa mjomba,
Naam.
najua leo ni siku nzuri sana huko nyumbani.
Ni kweli.
Leo sidhani kama mtaniambia oh, naenda shamba sijui nini. Maana mara zote tunakuwa uko busy na kazi za shamba. Na kweli mimi waga naona. Ila mjomba, mimi leo nahitaji pia kujua kwamba wazazi wangu mimi walikufa kwa ugonjwa gani? Na kwa nini wewe mimi sijawahi kuona? Ha? Sijawahi kuona una mwanamke au mwanamke anatutembelea hapa nyumbani nikiwa na maana shangazi yangu mimi. Sijawahi kuona hicho kitu. Na mimi umenilea vipi mpaka nikafikia umri huu? Na wakati unasema ulinichukua nikiwa na umri mdogo sana.
Mjomba, nimekula vizuri sana. Lakini jambo la kwanza nakuomba uniwie radhi, unisamehe sana kwa haya nitakayoyazungumza. Bila shaka naweza yakawa ni yenye kukukwaza kwa sababu ni mtu mzima. Sasa nitakayozungumza utakuwa na maamuzi nao, lakini tafadhali nakuomba usiwe na jazba. Dhama pale unapotaka kulijua neno.
Wala ondoa shaka mjomba, mimi sawa tu, ili mradi nijue.
Ni kweli ukisemacho au ukiulizacho iko kama ifuatavyo. Swali lako la kwanza mjomba, kwa nini mimi sioi? Mimi kwanza sipendi wanawake. Maisha yangu yote. Sipendi kabisa chuki, yani ndio maana hapa nyumbani kwetu huoni hata mtoto wa kike kuja, mtoto tu mdogo wa kike tukukanyaga hapa, mtoto wa kike hapa akanyaga. Sipendi wanawake kwa sababu nawajua madhila yao. Na waelewa vizuri mno. Jambo la pili mjomba, unataka kujua wazazi wako wako wapi? Wamekufa, wako hai, wamekufa na ugonjwa gani au nini kimewaua au kimesibu kitu gani? Mjomba, hata mimi mwenyewe silifahamu. Kwa sababu mimi wewe nimekuokota. Mimi wewe nimekuokota. Nimekuta tumetelekezwa kwa bahati mbaya au mzuri. Sasa kila ninayemuuliza namuona yuko katika mambo yake tu, kila mmoja anafanya shughuli zake tu. Mimi nikaona kuna sababu yoyote ya kuweza kumwacha kiumbe kama huyu akaja kufa hapa wewe akaliwa na vidudu bila sababu ya msingi. Kweli mimi nikawa nimekuchukua nikarudi na wewe nyumbani kwangu. Tangu ukiwa mdogo nikakuweka ubavuni mwangu. Sikutaka kukuacha hata kwa jirani yangu, jamani niangalize mwanangu. Nikaona hapana, bado itakuwa ni mateso yale yale, anaweza akamwandama tena upya. Na kubeba katika mbele kwa mgongoni, mzigo wangu kwa kichwani, mimi nafanya safari na wewe. Katika biashara zangu, katika kazi zangu, nikienda shamba, popote napokwenda, mjomba uko hapa. Tangu ulikuwa begani mwangu mpaka hapo ulipofikia. Na ndio maana nikakuita wewe msafiri. Sababu safari zote nilizozifanya mimi niko pamoja na wewe. Sasa hapa leo ushakuwa mtu mzima. Wewe mwenyewe sasa ushakuwa na akili zako timamu, utakuwa na mamlaka yako binafsi. Kama utataka kukaa na mimi, haina tatizo, utakaa na mimi. La utakwenda kuwatafuta wazazi wako, sijui utakwenda kuwatafuta kwa jina gani na utakwenda kuwatafuta mara gani. Hilo sifahamu. Maamuzi yako kwako. Lakini wapo kama utaondoka, nitajisikia vibaya mno. Tena nitakuwa mpweke vibaya kupita maelezo dunia yote, nitaona ya uchungu. Ni hayo mjomba, majibu ya maswali yako ulikuwa ukiniuliza siku zote. Nami nilikuwa nikiangalia muda wa kuweza kukujibu. Nashukuru leo bila shaka nitakuwa nimekujibu vizuri.
Labda mimi mjomba nikutoe wasiwasi. Mimi ushaniambia mimi nimepatikanaje na ulinitoa wapi. Mimi nitaendelea kuishi hapa. Na sitasubutu kuondoka kwenda mbali. Ufe nikuzike, nikifa mimi nizike. Na kama itatokea mimi nitajua wazazi wangu basi sawa, lakini wewe ni mjomba wangu. Nitaendelea kukuheshimu. Nitaendelea kuishi nawe kwa shida, tabu, raha, tukipata utakula, tukikosa utalala. Asante sana mjomba.
Sawa mjomba, mimi nimekula vizuri, lakini tafadhali nakuomba iwe siri yako, usithubutu kumwambia mtu yeyote. Uivumilie kama mimi nilivyoivumilia. Itakuja kwa kashfa na vitu vingine visivyokuwa na mwelekeo. Kukasana, kukosoana. Hii isikutie unyonge ukasema kwa sababu labda mjomba kaniokota ndo ananifanya madhila haya yote. Hapana, ni hakiba mafunzo. Kuna kesho na kesho kutwa. Nitakufa mimi, nitaishije na watu? Ni hayo tu mjomba.
Sawa mjomba. Odi. Odi odi.
Mama.
Karibu mwanangu.
Asante. Za hapa. Shikamoo.
Marahaba. Karibu mwanangu.
Asante mama. Vipi hali ya Migoda?
Anaumwa rafiki yako, ndugu yako. Sielewi hata nifanye nini. Anaumwa sana. Mwanangu anaumwa na anateseka. Naumia.
Pole sana mama. Haina haja ya kulia.
Naumia sana. Naumia. Ina maana mimi sio mama bora kwa Migoda. Mimi ni mama bora, ila mwanangu anaumia. Sielewi nifanye nini.
Mimi najua unaumia sana. Lakini kama Migoda yuko unalia, unahisi atajisikiaje? Hapo cha msingi tu ni kumwomba Mungu atamsaidia, atapona. Hivi umempeleka hospitali ukajua anasumbuliwa na nini?
Mimi hospitali nimezunguka sana. Hospitali nimezunguka. Siwezi kumwona mwanangu anateseka nikaacha kwenda hospitali, hapana. Lakini kila hospitali ninapozunguka nimemwona ana tatizo. Sasa kama ana tatizo ni nini mwanangu? Mwanangu anaumia, mwanangu anateseka. Kibinadamu akili yangu imechoka. Kibinadamu akili yangu imechoka. Mimi namwachia Mungu.
Waswahili wanasema muombe Mungu mlango ukiwa umeufunga. Usimuombe Mungu mlango ukiwa wazi.
Unamaanisha nini?
Maana yangu tumpeleke kwenye tiba asilia.
Tiba asili?
Ndio mama.
Kweli? Kweli Msafiri?
Ya, tukimpeleka kwa mganga kienyeji naamini atapona.
Msafiri, mimi nakuamini. Mimi mwenyewe akili imechoka. Imechoka. Siwezi kumbeba peke yangu. Naomba nisaidie, tumpeleke, anateseka.
Wala ondoa shaka kwa hilo. Kwa sababu mimi nipo, hata nitambeba mpaka sehemu ile ambayo inastahili nimpeleke.
Ndio, asante mwanangu.
Haina shida.
Karibu.
Asante.
Natoka jana.
Nzuri, maana jana tu nilikurupuka nikaamua kuondoka, maana mwanangu sikuacha mazingira mazuri. Vipi, ameamkaje?
Nashukuru kama ulivyomwacha ndivyo vile vile. Ila nimelala nimeoteshwa kwamba wanasumbuliwa.
Mila za kwao,
Ndiyo mila za kwao, na inavyoonekana hajalogwa wala hajafanya kitu chochote, ila akipatikana upande wa babake mtu yote aliye kumtibu, basi anaweza akapona mwanangu.
lakini
Wote wana baba na mama. Mimi nimemuona babake, nimeoteshwa na nimeona sura yake usiku. Usifanye ajizi, mtafute babake ndio atamsaidia.
anaweza akapona mwanangu.
Kwa hiyo mamangu, mwachie Mungu, maana Mungu yeye ndio kila kitu, na akifika babake Hilo litakuwa limetimia. Na hakika itakuwa salama kabisa. Muombe Mungu tu asaidie kwa hilo. Usilipuuzie, maana una muda mchache sana wa kuishi.
Sawa. Mimi naomba niende, alafu nitarudi.
Sawa. Usichelewe. Tafute njia. Unajua siku zote katika maisha uwe makini sana na kile unachokifanya. Uanze kukitambua kitu kabla hakijakutokea.
Kweli mjomba, kitu alichosema uko sahihi. Na mimi napenda sana ambavyo naishi. Napenda jinsi umepangilia mfumo wako wa maisha. Natamani hata mimi kesho niishi kupitia njia zako, kwa sababu unaelewana na watu, unaongea vizuri na watu, huna makuu na mtu, na misimamo yako pia unaisimamia kwa kila hatua. Kwa hiyo mimi natamani niishi kama wewe mjomba wangu. Alafu mjomba, hivi unamfahamu Mama Migoda?
Namjua.
Mwanae Migoda anaumwa. Juzi tumempeleka kule chini bondeni kule shamba la mpunga kule kwa mganga.
Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Kuumwa kama kuumwa.
Hodi wenyewe.
Ah, mama. Karibu. Karibu kae mama.
Asante za
Ah, salama. Shikamoo. Migoda anaendeleaje?
Baba anaumwa sana.
Pole sana mama.
Samahani kwa na mazungumzo baba yako naomba kupisha.
Hata bila samani mama. Sasa mjomba, mimi nataka nishuke kule bondeni kule.
Naam. Wewe bwana nenda.
Unajua kule shamba la miogo kule nyasi ishakuwa nyingi. Na kuibia panga tena.
Wewe bwana panga hivi. Usije tena ukaja ukalisahau kwa kabala lingine.
Ah, wapi mzee? Unajua bana kule shambani katikati ya shamba kuna mtu katikati ya shamba anaenda kuangua.
Basi wewe nenda kashughuli. Haya na hapa kilichokuleta kitu gani?
Mzee Masumbuko, naomba kuuliza kukaa na najua nimekukwaza, nimekukosea sana. Ila mwanangu Migoda anaumwa. Anaumwa sana tu. Zaidi ya sana. Nilijaribu kumpeleka kwa mganga huko chini, lakini alichoniambia, ameniambia kwamba wewe ndo utakayeweza kumuokoa mwanangu. Wewe ndo msaada pekee kwa Migoda hadi kupona. Na ndio maana nimekuja kwako.
Mimi nikamsaidie Migoda. Mimi kama nani kwanza?
Mimi najua nimekukosea, lakini haikuwa kosa langu. Kipindi tuko wapenzi, najua tulipanga tuzae mtoto, na kweli tulienda kwa waganga, kahangaika nikapata ujauzito. Ilikuwa furaha yangu, furaha yako. Ndipo nilipoenda kumwambia mama kwamba nimebeba ujauzito. Mama kweli furahi sana sana tu. Tatizo lilianza hapa pale nilipokutaja wewe. Unajua alichoniambia? Aliniambia kwamba endapo nitakubali kukaa na hii mimba, basi hata kifo mimi nisiende, hata nisihudhurie msiba wake, la sivyo ni kuitoa. Nikaona siwezi kujua Mungu amenipangia watoto wangapi. Niliumia, nikamwambia Bwana, nikaamua kubadilisha matokeo, nikaamua kumpa ujauzito mwanamume mwingine.
Najua nimekukosea, nilikukosea sana. Naomba nisaidie, hakuna mwingine zaidi yako wewe, ndio baba halali, baba wa Migoda. Hilo nalitambua. Naomba nisaidie Migoda apone. Wewe ndio baba halali wa Migoda, wewe ndio baba. Naomba nisaidie Migoda apone.
Endaye tezi na omo marejeo yake ngamani. Mimi nilijua wewe utakuja. Ndio maana sina joto la kichwa wala la miguu. Hilo kwangu halina tatizo, halina mashaka. Jamii utaifahamishaje kati yangu mimi wewe na Migoda? Na Migoda utamwambiaje kuhusu mimi wewe na yeye? Nahitaji hapo kwanza nipate majawabu yaliyokamilika ili kichwa changu kikae sawa, halafu niweze kuyabawabu. Tafadhali naomba majibu.
Naomba kumsaidia mwanangu, mimi ndo naijua. Nitaiambia nini jamii kwamba wewe ni nani kwa Migoda? Nitawajibika mimi kwa kila swali, na Migoda nitajua mimi nimwambie nini ili ajue kwamba wewe ndio babake mzazi. Na kuomba Migoda anaumia, anaumia, mwanangu pekee, sina mtoto mwingine. Na kuomba
Unalitambua hilo eh? Ada ya mja kunena muungwana ni kutenda.
leo, naomba tuende tukamsaidie mtoto.
Mimi sina tatizo. Habari yako? Kwamba huyu ndio atakayenitibia mwanao, sio mimi. Tampa dawa hapa, tampaka kifuani na mgongoni na kwenye miguu. Kisha tutamuona Mwenyezi Mungu atajalia mtoto wako atakuwa salama.
Mzee amefuata nini hapa?
Huyu ndo babako mzazi mwanangu.
Babangu?
Ndiyo, huyu ndo babako mzazi.
Mbona siku zote hujaniambia mama?
Ni stori ndefu mwanangu, ila nitaenda kueleza.
Na kama babangu, mbona ulikuwa unanichukia?
Muulize mama yako, mwambie ukweli.
Mama, kwani umeshindwa kuniambia ukweli mama yangu?
Ni stori ndefu mwanangu. Nimekwambia tunaenda kukueleza nyumbani.
Mama, umenikosea mama.
Sawa, najua nimekukosea. Acha kulia.
Mama, inaniuma. Siku zote najua nipo na mama tu, kumbe babangu yupo. Na babangu anipende, anichukia. Nahisi mpaka leo mimi babangu anipendi.
Mimi sipaswi kukuchukia, lakini yote kasababisha wewe mama yako. Kwa kila napokuona mimi hasira zangu ndio huwa zinapanda baada ya kuwa usimuone mara kwa mara. Vizuri zaidi muulize sana, wewe atakwambia kila kitu. Mjomba, shangazi yako,
Kwa nataka kuniambia kwamba mjomba huyu hapa ndugu yangu mimi.
dada yako.
Sawa. Sasa mnaweza mkaenda, ila msisahau kwenda kwenye mila za kwao. Maana huyu mtoto mlienda kumuomba kwenye mizimu. Kwa hiyo msisahau kwenda pale kwenye mizimu, mrudi pale mlipopata mtoto. Na hata ili jina la kwake la Migoda limetokea kwenye asili yao. Msisahau kwenda.